Everything else will be sent to parties on email.
Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu na jamaa za watengenezaji filamu wanne ambao walikamatwa Ijumaa iliyopita wanaendelea kushinikiza idara ya upelelezi DCI kurudisha vifaa vya kielektroniki ambavyo vilitwaliwa siku chache baada ya kuachiliwa kwa dhamana bila kulipia. Wanne hao ambao ni Nicholas Wambugu, Brian Adagala, Chris Wamae pamoja na Mark Denver Karubiu walikamatwa kazini katika ofisi zao zilizoko mtaa wa Karen hapa jijini Nairobi Ijumaa jioni na kuzuiliwa katika vituo vya polisi vya Pangani na Muthaiga hapa Nairobi. Kukamatwa kwa wanne hao kuliripotiwa kuhusishwa na filamu yenye utata ya BBC The Blood Parliament. Irungu Houghton ambaye ni mkurugenzi wa Amnesty International akizungumza nje ya makao makuu ya DCI Jumatatu alilaani tukio hilo na kutaka polisi kuachilia vifaa hivyo haraka iwezekanavyo.
There is no warrant of arrest that has been preferred against any of the four of them. So they are not even persons of interest at this stage. They are not suspects, and we would like them to essentially receive back their property so that they can continue to do what they do, which is essentially to make independent films, which, as far as we understand, is not a crime in this country.
DCI summoned them to come to the headquarters yesterday. So we came with them, we represented them. However, the police refused to give them their items back. And this is against the law. There's no order. Once they were released, they were supposed to be given their phones back and their laptops back and their CPUs that they use for work. And this is against the law.
We have gone through a lot of torture from Friday, watching through social media that your son
Tukiachana na hayo, Rais William Ruto